Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa hatua ya makundi ambao umeweza kuchezwa siku ya leo katika nchi ya Algeria. Ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya CR BELOUIZDAD dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga kutokea Tanzania, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya CR BELOUIZDAD kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, mabao ambayo kwa upande mwingine yameweza kuipa CR BELOUIZDAD pointi 3 mbele ya Yanga Sports Club, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupambana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini ndio hivyo bahati ikaweza kuangukia kwa CR BELOUIZDAD, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya CR BELOUIZDAD waliweza kujipatia bao lao la kwanza katika kipindi cha kwanza dakika ya 10 kupitia kwa mchezaji Abdelraouf Benguit mara baada ya mabeki wa klabu ya soka Yanga kuweza kufanya mistake kidogo. Lakini kabla ya kwenda mapumziko dakika 45 mchezaji Ouassama Dhafol aliweza kutengeneza pasi safi kwa mchezaji Abderrahmane Meziane ambaye alionekana kuwa hatari sana katika safu ya ulinzi ya Yanga Sports Club. Basi mchezaji Meziane akaweza kuiandikia klabu ya soka ya CR BELOUIZDAD bao la pili, na tunashuhudia kabla ya mpira kumalizika mchezaji Meziane ambaye alikuwa ni hatari sana katika safu ya ushambuliaji ya CR BELOUIZDAD basi aliweza kutengeneza bao la tatu katika dakika 90 zikiwa zimeongezwa dakika 4, ambapo bao hili liliweza kufungwa na mshambuliaji ambaye aliingiwa Sabu Lamin Jalou, ambapo tunashuhudia bao hili likatosha kabisa kuiangamiza klabu ya soka ya Yanga na kuweza kupoteza mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Licha ya Yanga Sports Club kupoteza mchezo huu, basi wameweza kuposesi mpira, ni kwa maana kwamba waliweza kuutawala mpira kwa asilimia 58, huku CR BELOUIZDAD wao wakiutawala mpira kwa asilimia 42. Ikumbukwe Yanga waliweza kupiga mashuti mengi kuliko CR BELOUIZDAD, ambapo Yanga walipiga mashuti 11 huku CR BELOUIZDAD wao wakipiga mashuti 10 katika lango la Yanga Sports Club. Lakini ndio hivyo, katika mashuti 11 ya Yanga Sports Club ni manne ambayo waliweza kulenga lango, lakini hakuna shuti hata moja ambalo liliweza kuzaa goli. Kumbukwe mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona katika msimamo wa kundi D kinara ni CR BELOUIZDAD ambaye amecheza mechi moja akishinda magoli 3, ana alama 3, huku nafasi ya pili ni Al Ahly mwenye pointi 0 akiwa hajacheza mchezo wowote, na nafasi ya tatu ni Medeama kutokea Ghana, ambapo Medeama wao wana pointi 0 pia wakiwa katika nafasi ya tatu. Lakini Yanga anaburuza mkia akiwa katika nafasi ya 4, amecheza mechi moja lakini yeye kapoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Mchezo unaofuatia wa Yanga Sports Club watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 2 ya mwezi wa 11 dhidi ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri. Sasa mara baada ya mchezo huu wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya CR BELOUIZDAD kumalizika, kupitia Oscar Oscar ameweza kutoa neno bila kumsahau meneja habari wa kikosi chekundu Msimbazi AHMED ALLY, naye kwa upande wake ameweza kutoa neno. Tukianzia kwa Oscar Oscar, kama tunavyomjua, ameweza kujiposti picha ikimuonyesha yeye, kisha akaandika hivi: uwezekano wa Yanga kufungwa klabu bingwa mechi mbili mfululizo umefikia asilimia 99.9999. Hapa akimaanisha kwamba Yanga tayari wameshapoteza mechi ya kwanza dhidi ya CR BELOUIZDAD, mchezo unaofuatia dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo Oscar Oscar anaamini Yanga tena watakwenda kupoteza dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo huo wa tarehe 2. Lakini kupitia AHMED ALLY ameweza kujiposti picha ikimwonyesha yeye akiwa anasalimiana na naibu waziri wa michezo, hapa tukienda kumwongelea Mwana FA, kisha kwa chini AHMED ALLY akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: roho kwatu, akimaanisha kwamba amefurahia kweli kweli kwa Yanga Sports Club kuweza kupoteza mbele ya CR BELOUIZDAD. E bwana, kwa hiki ambacho kimeweza kujiri, nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment kwa comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.